Basi kingine pia ni kutokuwepo kwa makazi rasmi kwa amini nyumba salama kwa ya serikali, namaanisha kwa hawa watoto wetu ambao wanakuwa ni wahanga. Hilo pia tunaomba Mheshimiwa mgeni rasmi tusaidie, tukipata nyumba ya serikali hata wenzetu wa Masanga kidogo tutakuwa tumewasaidia na itatupa, unajua ukienda nyumbani kwako tofauti kwenda kwa jirani. Kwa hivyo ukienda serikalini tofauti na ukienda kwenye NGOs, unakuwa unaenda mzima mzima ukienda nyumbani, nikimaanisha serikalini. Tukipata nyumba salama kwa serikali itakuwa ni jambo la busara na naamini nzuri zaidi.
Mikoa yote yenye kiwango kikubwa cha ukatili wa ukeketaji nchini kutenga bajeti ya kutekeleza afua za kupinga ukatili wa ukeketaji ikiwa ni pamoja na kuwahudumia manusura. Tengeni fedha hizi. Changamoto ambazo mmeniambia nimezipokea, lakini nyingi ziko ndani ya uwezo wenu. Mmeomba hapa nyumba kwa ajili ya kuwatunza watoto hao wa kike na wa kiume ambao wanakuwa wamefanyiwa ukatili, hazitoshi. Pamoja na tutawaomba wadau wetu watuunge mkono, lakini sisi tuonyeshe tumetenga kiasi gani eneo hili ili hizi nyumba za serikali ziweze kuongezeka idadi.
Naigiza halmashauri ya wilaya ya Tarime mahali ambapo tuko hapa, kupitia mapato ya ndani ijenge nyumba salama kwa ajili ya watoto wanaofanyiwa ukatili.
Katika maeneo yote ya ukatili, kitengo ambacho kinaongoza au ukatili unaoongoza ni ukatili wa kisaikolojia, kihisia. Yaani watu wengi au watoto wengi wanaumizwa hisia zao, wanatukanwa, wanafanyiwa ukatili, wanafanyiwa vitu vingi ambavyo vinaumiza hisia zao. Lakini pia kuna ukatili ambao wanafanyiwa ni ukatili wa kimwili, kujeruhiwa. Watoto wengi wanapigwa, wanakatwa mapanga, wanaunguzwa.